Well, watch me now. Ho, ho, ho. Come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Kipindi hiki cha The Avenue kinaleta kwenu na Star Times.
That's just the way it is. Things will never be the same. That's just the way it is. Oh yeah. Come on. That's just the way it is. Things will never be the same.
Leo hii tunaangalia The Avenue muda hapa. Shukran sana. So ya leo ni tofauti kwa stori zote kuzifanya mwanzoni. Leo tunaongea kidogo kuhusu siasa. Sasa kabla hujaona kwamba hapa ni siasa ni nini, ni kwamba Africa zaidi ya 60% ya wananchi wake ni vijana. Tanzania hivyo hivyo. Je, siku hizi kuna vijana wengi sana kwenye siasa ambao wanaingia mpaka bungeni unawaona. Je, mchango wa vijana kwenye siasa ni nini? Sasa leo tunaongea na kijana, umri wake ni mdogo, hata kama tujaanza kipindi ni ameambia umri wake ni mdogo sana, lakini kajionea yote. Uchaguzi wa Zimbabwe ambao ulipita ule, alienda kama mmoja wa waangalizi. Uchaguzi 2010 Tanzania, yeye pia alihusika sana. Na yeye pia ni mwanasiasa, lakini bado anasoma, yuko shule mpaka sasa hivi, lakini bado yuko kwenye siasa. Je, mchango wa vijana kwenye siasa ni nini? Mimi sio mwanasiasa, wewe sio mwanasiasa, lakini unaruhusiwa kutoa maoni yako. Namba ya WhatsApp, Twitter account yetu, Facebook, Instagram kote. Unaweza kuwasiliana na sisi ukatuambia mchango wako wewe ni nini. Je, siasa vijana tunaharibu au tunajenga? Au ni muda wetu sasa hivi kuingia kwenye siasa? Sasa kabla tujaanza, Rogers atafungia kipindi chetu, atafungulia kipindi chetu, na pia baada ya hapo kuna video zako ambazo umetumia ziko pale pale. Kuchukua video zako na pia maoni mbalimbali na pia neno la leo. Kwa hiyo muda ni dakika 25 tu, lakini vitu ni vingi sana, kwa hiyo usiondoke. Shukrani kwa wewe kuchukua muda wako kuangalia TBC1. Naomba usiondoke muda huu hapa. Sasa hivi tunarudi.
Utaambiwa sina mapenzi, utaambiwa sina binadamu mi, utaambiwa sina mapenzi, utaambiwa sina mapenzi, utaambiwa sina binadamu mi, utaambiwa sina binadamu wenye mapenzi, utaambiwa siwezi mapenzi mimi. Jitahidi mpenzi kuwa na subira, jitahidi mpenzi kuwa mwaminifu juu ya pendo letu, pendo letu baby, juu ya penzi letu, maisha yetu baby, juu ya pendo letu, pendo letu baby, oh, oh, oh. Utaambiwa sio binadamu mi, utaambiwa siwezi mapenzi penzi, watakwambia sio mwaminifu mimi. Jitahidi mpenzi kuwa na subira, jitahidi mpenzi kuwa na uvumilivu juu ya pendo letu, pendo letu baby, juu ya Letu, penzi letu baby, juu ya penzi letu, pendo letu baby.
That's just the way it is. Things will never be the same.
Never be the same, yeah. Oh, yeah.
That's just the way it is.
Leo kwenye The Avenue.
Lakini wewe chama chako kuna wazee wengi sana.
Yeah.
Unafikiri unapewa heshima unastahili au unaona huyu kijana bado mdogo?
Hatukatai wazee wetu hawajafanya aliyokuwa mema. Mpokaa wazee, mtuachie kidogo ili tujaribu kufanya mabadiliko. Kuna 5% za halmashauri japo hazisimamiwi vizuri katika kila halmashauri Tanzania. Kuna 5% za vijana japo hazisimamiwi vizuri.
5% ya nini? Ya fedha.
5% ya fedha. Yeye sasa anachoangalia, mimi nimeshamaliza chuo kikuu miaka yangu 3 au 4, kuangalia namna gani niwe na gari zuri, nyumba nzuri, mwanamke mzuri, nile bata hapa mjini, tuheshimiane.
Leo tupo na James Rock Mwakibinga. Jina Rock hii niuza jina lake la ukweli au akaambia ndio jina lake la jina lake ni James Rock Mwakibinga. Yeye ni mwanasiasa, kijana mdogo sana lakini ana miaka 24. Mungu wangu. Umri mdogo lakini sikia hii, 2010 uchaguzi Tanzania halikuwepo, alihusika sana. Na sasa hivi kuna uchaguzi ambazo zinaendelea ndogo ndogo hizi naye pia anahusika mpaka sasa hivi. Uchaguzi wa Zimbabwe wapo Mugabe alishinda. Sasa ataniambia je, alishinda kwa haki au vipi? Sasa kuongea mengi, James. Karibu kaka.
Asante sana.
Kaka, kiukweli kabisa umri wako ni mdogo.
Ya.
Wewe mwanafunzi. Kwa nini uingie kwenye siasa?
Kuingia kwenye siasa, tafsiri ya siasa ni maisha. Hasa maisha ya watu ya kila siku, leo, kesho na kesho kutwa. Tunapoona changamoto za vijana kuingia katika siasa, sisi ambao tumebahatika kuzunguka kwenda nchi za wenzetu na hapa Tanzania. Kwa mfano kama mimi nimezunguka mikoa 25 ya hapa Tanzania.
Tanzania hapo.
Na nimebahatika kwenda Kenya katika makongamano ya vijana. Nimebahatika mwaka jana kuwa mwangalizi mwenye umri mdogo kuliko wote kusimamia uchaguzi mkuu wa Zimbabwe kupitia jumuiya ya nchi za kusini mwa Africa SADC. Nilijionea mengi na kufika kule nilikuwa team leader.
Zimbabwe ulivyoenda. Japo ulikuwa mdogo kuliko wote.
Lakini nilipangiwa nilikuwa team leader katika jimbo la Umzingwane, Bulawayo.
Hebu kwanza kabla hujaenda mbali, Mugabe alishinda kwa haki na uhuru. Kabisa?
Sisi kama waangalizi, uchaguzi usimamiwe kwa haki, elimu ya uraia iwe imefika kila sehemu. Na kweli wananchi wa Zimbabwe walihamasika. Sasa tukirudi katika upande hapo wa namna gani vijana na mchango wa vijana katika siasa kwa Tanzania yetu. Namna mabadiliko, na sasa hivi tunazalisha vijana wengi sana. Na hautaona ajabu ukisikia Mwakibinga 2015 ni meya mtarajiwa.
Mwakibinga, wewe una umri mdogo, unasoma. Kwa nini usibaki shuleni?
Hapana, ina kwa sababu mwisho wa masomo yangu ni mwaka huu. Nachukua masomo ya uandishi wa habari.
Mwisho habari.
Kwa mwakani. Na vitu nilivyovifanya, kwa mfano kama Kawe nilianzisha kitu fulani kinaitwa kampeni ya elimu kwanza, boresha kwa vizazi na maendeleo.
Okay. Ambayo ni nini?
Ile kampeni iliweza kufanikiwa zaidi kuhakikisha inawapa wanafunzi waliofanya vizuri, na nikatoa madaftari zaidi ya 5,000 kwa wanafunzi waliofanya vizuri wale.
Kwa hiyo unasaidia wanafunzi wafanya vizuri.
Tunajaribu kuwaambia na vijana kama Kawe pale nilifanya mabonanza mawili yalifanyika mwaka jana. Mgeni rasmi alikuwa waziri mkuu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Fredrick Sumaye alifungua, akafunga Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Anna Tibaijuka. Ile bonanza lilikuwa ni kukutanisha vijana wa jogazi zote za mkoa wa Dar es Salaam. Lengo na madhumuni kuhakikisha wanaimarisha afya zao, lakini licha ya hivyo kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya, ngono zisizo salama, na hivyo hivyo pia kuangalia namna gani wakatumia njia za ujasiriamali na ufundi stadi ili kuweza kukabiliana na ile changamoto ya ajira kwa vijana.
That's just the way it is. Things will never be the same.
Never be the same, yeah. Oh, yeah.
That's just the way it is.
Wewe umefanya vitu vingi sana. Lakini unahisi nyie vijana ambao mko kwenye siasa na wengine ambao washapata hata uongozi serikalini au kwenye majimbo yao kama wabunge, Mnahisi mnaongeza chachu ya maendeleo au mnavuruga kwa sababu hamjui labda ni wageni kwenye siasa?
Chachu ipo sana. Unajua labda nikwambie Mr. Anganile, chachu ipo kwa sababu tunaangalia watu tuliowachagua. Kwa vijana. Tuna vijana wenye umri mdogo sana bungeni pale. Wapo wanafanya vizuri. Tukiangalia watu wenye umri mdogo ambao wametokea katika familia za kimaskini. Wakina Mwigulu Nchemba, wapo wenye umri mdogo lakini kwenye siasa wanafanya vizuri. Ambao ni wamepewa vyeo vikubwa kulingana na umri wao.
Unahisi wanasiasa mkiwa nyewe kwa umri wenu mdogo mnaaminika zaidi au wanahisi hawa ni wanasiasa tu, watu wako kwa ajili ya manufaa yao?
Kwa mfano, hiyo ilikuwa ni mila za kizamani, lakini sasa hivi ninaona katika sehemu ambayo either kwenye kata, kwenye jimbo, au kwenye mkoa, iwe vijijini iwe mijini, wanaheshimu sana mawazo ya vijana, hasa yaliyoelimika. Na namna moja au nyingine vijana wamesaidia kupush kukuwepo na uwazi sasa hivi, kwa sababu tunaenda kwenye wimbi la vijana sasa katika kushika hatamu. Hatukatai wazee wetu hawajafanya aliyokuwa mema, lakini sasa tunaomba nao kidogo kwa kuisukuma nchi zaidi. Wajaribu jamani, huko mpokaa wazee, mtuachie kidogo ili tujaribu kufanya mabadiliko ya namna moja au nyingine. Hatukatai imefikisha nchi kwenye mikono salama.
Kwa hiyo unahisi huu ni wakati wa vijana, wazee wapumzike?
Ya, sio kupumzika, wawepo kama washauri.
Kama washauri. Lakini wewe chama chako ni ambacho wewe upo ni kwamba kinaongozwa na kumekuwa kwa muda mrefu, kwa kuna wazee wengi sana.
Ya.
Unafikiri unapewa heshima unastahili au unaona huyu kijana bado mdogo?
Mimi na imani katika chama chetu kuna misingi ya kuheshimiana. Na ndio maana tuna mwenyekiti mzuri tu. Mwenyekiti wetu wa chama ni mtu mzuri sana. Ni mtu ambaye kwanza anapenda vijana. Ni mtu ambaye anapenda kuona vijana mkiwa na mawazo huru muda wote. Alafu ni mtu ambaye anapenda kusikiliza mawazo ya vijana kuliko hata wazee. Mimi naamini hilo. Kiongozi anaandaliwa. Leo hii mtu kama kina Samuel Sitta, mtu ambaye aliingia kwenye tano tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 60. Kumbukumbu zangu nadhani ziko sahihi. Lakini ni mtu ambaye walikuwa ni wanafunzi wa Nyerere, lakini leo hii ndio mtu anaheshimika Tanzania.
Yeah.
Mheshimiwa Rais alikuwa katibu huko Tandahimba huko Mtwara huko Masasi, lakini leo hii ndio rais wa nchi. Kwa hiyo uongozi unaanzia huko chini.
Unahisi issue ambazo sasa hivi zinatuface vijana, matatizo yetu vijana, watu wa siku hizi vijana wengi hawana kazi, mtu kasoma ambacho kikuu lakini hamna kazi, issue za madawa ya kulevya, issue nyingi sana. Unafikiri sasa hivi kweli serikali yetu ya sasa hivi inaziangalia na kupatia kipaumbele vya kutosha?
Hayo ni matatizo ambayo tunayo vijana. Tuseme ni kasumba. Vijana tuna uvivu sana wa kufikiri. Na mimi nikiangalia akili yangu naangalia kwa aina mbili za vijana. Vijana ambao ni kwanza kuna kijana wa fikra, alafu kuna kijana wa umri. Huyu kijana wa fikra yeye yupo pale chuo kikuu Mlimani, iwe Sauti Mwanza, iwe Mtwara, popote pale. Yeye anachoangalia ni namna gani akimaliza elimu yake kwenda kuangalia kufanya hata shughuli ya ujasiriamali. Huyu kijana wa umri yeye sasa anachoangalia, mimi nimeshamaliza chuo kikuu miaka yangu 3 au 4, kuangalia namna gani niwe na gari nzuri, nyumba nzuri, mwanamke mzuri, nile bata hapa mjini, tuheshimiane. Sasa mwisho wa siku haya mawazo ya vijana wa umri yanakwama. Kuna kupo kama kuna kizingiti mbele. Sasa naona sasa jamani, future plan yote ya maisha yangu yameshafeli. Sasa unaamua kwa njia nyingine amna moja, kubeba madawa kulevya, kusawishika. Mtu anakuahidi, anamwambia milioni 200 peleka unga China. Lakini uangalii maisha yako. Lakini leo mtu kijana akakaa tu akifikiria mtu kama degree ya finance yuko mtaani, akwambia serikali hii, serikali hivi. Kijana umemaliza degree ya finance, unashindwa hata kufikiria mawazo yako, ukaamua kubuni tu kamradi. Kuna 5% za halmashauri japo hazisimamiwi vizuri katika kila halmashauri Tanzania kuna 5% za vijana.
Japo hazisimamiwi vizuri.
5% ya nini? Ya fedha.
5% ya fedha
Okay, hiyo kitu kizuri. Sasa wanaipataje hiyo vijana?
tunashindwa kuipata kila halmashauri.
Kila halmashauri Tanzania nzima.
Tunashindwa kuipata kwa sababu kuna umangimeza. Kuna uhujumu hapo katikati. Zile fedha watu wanazipiga magumashi, zinachezwa dili kwenye lugha ya visasa vya vijana. Zile fedha kuna vikundi hewa ambazo vijana wasimamia. Mimi kwa upande wangu kila siku nilizungumza hili, na hata baadhi ya wajumbe ni marafiki zangu, baadhi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wale vijana, na nilienda bungeni nikawafuata, kawaambia tunataka baraza la vijana la taifa. Baraza la vijana, baraza ambalo halipo lakini liko kwenye sera ya taifa.
Mbona alipo? Lakini hamna kwenye, yani kwenye kiukweli kabisa hamna baadhi ya vijana
Hakuna baraza la vijana la taifa.
kweli.
Baraza la hakuna. Lakini nchi zingine zipo.
Okay.
Tunataka baraza la vijana la taifa ambalo halitabezi kwenye UVCCM, halitabezi kwenye Bavicha, halitabezi kwenye Juvikafu na kwenye jumuiya yoyote ya chama cha siasa, ya kwenye jumuiya yoyote ya taasisi za dini. Liwe baraza ambalo linamtetea mfanyabiashara mdogo mdogo, mwajiriwa kijana, asiyeajiriwa na asiyekuwa na ajira, na kijana mwenye matumaini mapya ya kuona taifa lake na kuona viongozi katika baraza lenye sura ya kitaifa likisimamia maslahi ya vijana.
Hizi fedha ambazo zinatengwa, mimi kwa kweli leo nimesikia kwamba kuhusu 5%. Kwa nini hao vijana wasipewe elimu kuhusu hizo fedha ambazo zimetengwa kwa ajili yao?
Unajua kuhusu kupewa elimu, kila halmashauri labda ina mikakati yake.
Okay. Okay. Jamani Mtanzania, kijana mwenzangu, hii ni tunaulizana tu. Kama wewe ushawahi kupata fedha yoyote kwenye 5% kwenye halmashauri ambazo zimetengwa kwa ajili ya vijana, naomba nitumie message au kwenye WhatsApp, naomba au Facebook au Twitter. Kama wewe umeshapata hizi fedha 5% ambazo zimetengwa kwa kila halmashauri kwa ajili ya vijana.
Zinatengwa 5% kila halmashauri.
Kwa kama umeshakupata au umeshakusikia au umeshakunufaika na hiyo, naomba niambie. Usema kila halmashauri kina mipango yake.
Kila halmashauri ina mipango yake, nadhani na usimamizi wake kupitia kwa mkurugenzi na meya labda wa halmashauri na manispaa. Namna moja au nyingine, vijana bado wanahitaji kueleweshwa zaidi sana, zaidi ya sana.
Kuelimishwa sana sana.
That's just the way it is. Things will never be the same.
Never be the same, yeah, yeah, yeah. Oh yeah.
That's just the way it is.
Bado vijana wana changamoto kubwa sana. Kwa namna moja au nyingine, nafikiria namna moja kuhakikisha hawa vijana wanabadilika kifikra.
Utafanyaje ili hiyo ifanyike?
Kubadilika kifikra, wanakuwa na mawazo huru. Kuwa na mawazo huru, hawa vijana wa bodaboda, hawa vijana wajasiriamali wadogo wadogo, hawa vijana wauza matunda, hawa vijana waendesha bajaji ambao ndio wengi Tanzania, ambao ni ajira ambazo zisizo rasmi niseme.
Ambao ndio wengi Tanzania.
Leo hii bodaboda sio za kwao, bajaji sio za kwao.
Wanatumikia tu watu.
Wanatumikia watu, mwisho wa siku unamrudi mwenyewe kwa siku 10,000, lakini 10,000 haimpi manufaa yote kijana. Mpango mzuri kuhakikisha hawa vijana wanafaidika ni kuwaunda katika vikundi vidogo vidogo. Kama wanaendesha bodaboda, wao na umoja wao, wao wanaweka hata bukubuku kwa wiki. Ile fedha inaangaliwa ni namna gani mradi mkubwa waweze kufanya. Na ndio hicho tunakwama. Tunakwama katika hizo halmashauri. Hizo fedha zipo 5%, lakini sikatai kuna vikundi hewa na vikundi vingine hai, lakini haviendelei. Leo hii ukifanyia utafiti haviendelei, kwa sababu fedha serikali inaweza ikatengwa ikapelekwa kwenye vikundi. Milioni 2 hapa, vijana fanyeni mtaji.
Watu wa kula bata.
Watu wanakula bata pale mwekazina, unashangaa mwekazina ana gari, mwekazina kachukua sijui nini, mwekazina kala ile hela. Wale vijana wanakuwa hawana imani tena, wanaanza kulalamika, bwana serikali hii, serikali ina mambo mengi
Kweli kweli. Lakini mwisho wa siku serikali kubwa ndio ambayo ina japo ina nia njema, lakini ndio inapata lawama.
ya brother.
Kaka, ulikuwa kwa Chalinze juzi kati.
Ya.
Kuna nini kule?
Chalinze kuna uchaguzi, uchaguzi wa kuhakikisha tuna watu wanaziba pengo la mbunge aliyefariki, na uchaguzi ambao ulitokea mtoto wa Mheshimiwa Rais, tuseme tu hivyo, ndugu Ridhiwani Kikwete ambaye ni mneki wa wilaya Bagamoyo. Sisi kama vijana tunatakiwa tutambue Ridhiwani Kikwete licha ya kuwa mtoto wa rais ana haki yake kikatiba. Haki yake kikatiba, na ndio maana na kidemokrasia akaenda kushiriki uchaguzi.
Kwa mtu yoyote anaruhusiwa.
Mtoto unaruhusiwa.
Hata mimi nikiamua.
Leo hii Anganile utakuja kuwa na familia.
Ndio.
Mtoto wako anaanza pale nyumbani, anakuja hapa TBC1, anataka kutangaza kipindi cha watoto. Unaambia bwana usitangaze.
Hauwezi kumzuia.
Leo hii ndio tunaona familia za wanajeshi. Sisi tuko na kambi ya jeshi pale Lugalo.
Ndio.
Leo hii familia, nusu ya familia za wanajeshi, watoto wao ni wanajeshi. Yeye alikuwa mhamasishaji pale wa wilaya Bagamoyo. Aliweza kufanya mengi katika vijana. Aliweza kufanya mengi na alifikia hatua aliweza kuchangisha hata katika masuala ya madarasa, kufanikisha madarasa katika namna moja au nyingine jimbo la Chalinze. Kwa hiyo hata huko kwa Mgimwa, huko Kalenga, hatukatai. Kwa mtaani sasa zinatumwa message, ufalme ufalme.
Nasema wanalika.
Hakuna ufalme. Kama ufalme leo hii tusingekuwa tunamuona Christina Lissu na Tundu Lissu bungeni. Ni mtu na dada yake. Leo hii tusingemuona brother, tusingemuona leo hii Kristo Wenya na Ndesambulo ni mtu na baba yake na mama yake.
Okay.
Tusingeona hayo kaka.
Kama hatujaingia kwenye siasa sana, okay. Ni kwamba je, vijana mnaweza kuongoza?
Vijana tunaweza. Na tena vijana, mimi kwa upande wangu, iwepo tukio la kijana yoyote, aidha anagombea, aidha ana kitu cha umuhimu cha kufanya. Wengi wanalalika katika mitandao ya kijamii. Njoo Mwanza, njoo Arusha, njoo sijui Simanjiro, njoo popote pale. Nafika popote pale. Ndio maana nimepata wigo mpana wa kuzunguka nchi nzima na marafiki nchi nzima.
Kwa hiyo unasema wakualika utafika.
Ya, popote pale.
Na namba yako ya simu unaruhusu ndio niwekewa hiyo.
Popote pale. 0717 36 23 13. Popote pale. Mtandao wa kijamii James Rock Mwakibinga, popote pale. Namna moja au nyingine taifa hili litajengwa na vijana.
That's just the way it is. Things will never be the same.
Never be the same, yeah, yeah, yeah. Oh yeah.
That's just the way it is.
Mimi nilikuwa Zimbabwe. Zimbabwe madiwani wameshinda kwenye zile kaunti zile kwa wabunge, mtu ana miaka 19, miaka 20. Kenya hapa juzi tumeona kwenye election, nilikuwepo mimi kwenye election ya Kenya. Miaka 19 watu wanashinda udiwani.
Kaka, neno lako la mwisho kwa vijana.
Neno langu la mwisho kwa vijana, mimi nawaomba vijana wenzangu, mwakani tuna aina mbili tu ambazo tulikuwa tunatumikishwa katika demokrasia.
Ndio.
Demokrasia shirikishi na wakilishi. Sasa ni muda wetu kitu kinaitwa demokrasia wakilishi. Tumeshiriki sana katika kuhakikisha tunawaingiza watu madarakani kama vijana. Kwenye serikali za mtaa mwaka huu nategemea kuhamasisha vijana nchi nzima nitapopata nafasi waingie kwenye serikali za mitaa. Ndipo kwenye changamoto. Mimi na imani kwa madiwani vijana niliowaona wanafanya mabadiliko hata kwenye halmashauri ambazo za mjini. Diwani kijana akipata nafasi anaitumia ipasavyo. Tupambane. Mimi kufikia hapa sijabebwa, kufikia hapa hakuna wa kunibeba, ni uwezo wangu na mawazo yangu huru kuhakikisha namna gani naisaidia taifa letu. That's why napata hizi fursa kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya uwezo wangu namna moja au nyingine. Babangu mimi hajawahi kuwa mwanasiasa. Babu yangu mimi alikuwa kanali wa jeshi. Baba yangu mimi hajawahi kushiriki kabisa mambo ya siasa. Katika ukoo wetu hakuna mwanasiasa. Ukoo wa mzee Mwakibinga, Mwakela, hakuna kabisa.
Kwa hiyo wewe ndio mwanasiasa kwanza.
Kwa hiyo mimi peke yangu ndo mwanasiasa. Kwa hiyo mimi sitegemei kwamba mtoto wangu Mwakibinga Junior atakayezaliwa katika kizazi changu asiwe mwanasiasa.
Kaka, karibu sana bwana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Jamani, mimi sio mwanasiasa, wewe sio mwanasiasa, lakini siasa ni kwenye maisha yetu ni lazima, maana ndio ambao wanatuongoza wanasiasa. Kwa hiyo maoni yako ni muhimu sana. Maoni yako yawe mazuri yawe mabaya, maoni yako kwa wewe mimi nitayachukua na lazima niyaoneshe kwenye kipindi kwamba ni maoni yako hapo. Kwa hiyo namba ya WhatsApp hiyo hapo, Facebook, Twitter, kote unakohisi unataka kuniambia maoni yako, utaniambia. Kwa hiyo baada hapa video za leo, afu na pia kuna story ya kama kwenye kipindi, kila kipindi ni kwamba kuna story ya mtu ambaye alianzia chini, papo watu walijua hatufanikiwa lakini akafanikiwa. Kwa hiyo kuna story fupi ambayo najua wewe utakupatia matumaini kwenye life yako, au sio? Kwa hiyo usiondoke. Leo kwenye Kutoka Chini tuko na mbongo mwenzetu Patrick Ngowi, kijana huyo miaka 28 tu, ambaye ana kampuni inayofanya biashara ya solar power, yani nishati ya jua. Akiwa miaka 15 tu alianzisha biashara yake ya kuuza vocha ya simu huko Arusha, baada ya kugundua kwamba watu wengi wanatembea umbali mrefu kununua vocha hizo.
Kwa kutumia mtaji wa shilingi 50,000 tu aliokopa kutoka kwa mama yake, alianzisha biashara hiyo. Kupitia biashara hiyo, alijifunza mambo mengi sana kuhusu biashara, faida na hasara. Baada ya muda kupita, alipata mkopo mwingine na kuanza kwa biashara yake ya kununua na kuuza simu kutoka China. Safari za China mwisho wake ziliishia yeye kusoma huko China kuhusu nishati mbadala. Baada ya masomo huko, alirudi Tanzania kuanzisha biashara yake hiyo ya solar power, yaani nishati ya jua. Kijana huyu ambaye alianzisha biashara kwa shilingi 50,000 tu kwa biashara yake kuuza vocha, sasa hivi biashara yake hiyo ya solar power ni ya mamilioni ya hela. Anza mdogo mdogo utafika.
Oh man, this is hilarious.
Kuna rafiki yangu yuko nyuma ya kamera ulivyokubaga, alisema kwenye daladala kwamba binadamu ndio mchawi mpaka anatumiwa. Kwa hiyo kwenye maisha mtu ambaye anaweza kukwamisha ni mtu karibu yako, mpaka anasingiziwa tu jamani. Kwa hiyo kuwa sana makini na watu ambao uko nao karibu. Na leo ni hapo. Shukrani sana kwa wewe ambao umechukua muda wako kuangalia TBC1, kuangalia The Avenue. Kama kawaida mapinduzi yanaendelea. Kipindi hiki ni kuhusu vijana na issue za vijana. Kwa hiyo kama ni kijana au kijana kifikra pia, huu ndio muda wetu kufanikiwa, ndio muda wetu kufanya kazi. Kwa hiyo kukesha nini, kupiga kazi ufanikiwe, ndio muda hapa. Uzeni ni kupumzika na kukula mafao. Mpaka next time, upendo na amani, peace and love kwa wewe. I'm out.
Kipindi hiki cha The Avenue kimeletwa kwenu na Star Times.
I got love for my brothers, but we can never go nowhere unless we share with each other. We gotta start making changes. Learn to see me as a brother instead of two distant strangers. And that's how it's supposed to be. How can the devil take a brother if he's close to me? I let it go back to when we played as kids, but things change. That's the way it is.
Come on. Come on. That's just the way it is. Things will never be the same.
Bwana picha bwana. Bwana kimekwenda fresh eh?
Sana sana. Siasa ngumu nyinyi.
Eh?
Siasa ngumu sana.
Piga hapa bwana. Sasa weka simu bwana.
That's just the way it is. Oh yeah.